Wageni wote mlioambatana pamoja nao, wape makofi tena kwa mara nyingine. Thank you. Basi Blessed Choir walikuwa wametupatia mchango wa shilingi 21,750, wakatupa na ndizi, wametupa na miwa na nangoja.
Huyu mama ni rafiki wangu, ndio alinialika. Amekuja kwangu mara mingi,
Wow. Taboha makofi.
akanialika mara kwa mara, ananipigia simu hata usiku, anasema uhakikishe umekuja usiniangushe.
Yes.
Nikasema lazima nitafika.
Asante.
Yeah, kwa ajili yake na kanisa yangu, ni kanisa yangu pia.
Mungu. Yes.
Watu wote wale nimeona hapa ni washirika wetu, marafiki zangu wote. Hospitali yetu anakuja.
Yes.
Pastor wetu tena hospitali ni rafiki yangu sana. Washirika wote anatuletea. Akiwa mgonjwa, akiwa na shida kidogo, wanakuja wote hao wamekaa hapa. Kwa hivyo hata mimi nimeshukuru. Kwa hivyo nimeona Bwana Jonex, watu wake wote wanakuja, Mr.
Amen.
Beach na wageni wetu wote hapa mleteangu wagonjwa hospitali. Kwa hivyo kwa ajili hiyo na kwa ajili ya mama wetu nimetoa shilingi 20,000.
Yes. Wow. Jamani,
Kama kwa paybill.
haya, hiyo 20,000 inawekwa kwa paybill, eh? Na mama yetu huyu ametoa mchango wake wa shilingi 600. Sasa mchango wake umekuwa 20,600. Piga makofi tena. Thank you so much. Mama anatembea kijeshi, anakuja kama askari taratibu kabisa. Ndio huyo, pesa yote iko ndani ya kikapu. Ukiangalia kuanzia pale mpaka huko, hata ungekuwa umepiga piga makofi tena kwa mama. Unajua kanisa inatupa pesa ngapi? Nani anaweza guess kanisa inatupa pesa ngapi? Karibu sana mama.
Bwana asifiwe. Mgeni Mheshimiwa DG, naibu wenzake wote ambao wametoka Migori, Mama PS, bishops na watumishi wote na washirika, nimewasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Karibu sana, nimefurahi kuwaona kututembelea kanisa la Hosana. Ni mara ya kwanza kutembelewa na DG. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa sababu ya DG wetu. Karibu tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchango uko ama hauko? Mchango uko ama hauko wana Hosana? Jamani, mimi nafurahi sana kwa sababu ya siku ya leo ambapo Mungu tena amefanya. Mimi naitwa Rose Chacha. Wengine wanajua kama Mama Zack. Nimefurahi sana kwa sababu pia ya wageni wetu. Ninawaambia karibuni. Hii ni kanisa ambayo imebarikiwa na tumebarikiwa na nyinyi. Tunawapenda, tunajua tunafika mbali kupitia nyinyi na Mungu aliyewaleta. Mbarikiwe sana.
Nawakaribisha wageni wetu, Deputy Governor na wageni ambao wameungana naye. Namshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya mkono wenu. Kutembea kwenu hapa ni kwa muhimu hata machoni mwa Mungu. Mnapoenda kunyoosha, wacha na Mungu naye akawanyoshea katika nyumba zenu na azidi kuwabariki katika kazi zenu. Kwa majina mmesikia ni Margaret Kala Mwita Chacha. Mbarikiwe sana na karibu zaidi kila siku Hosana.
Askofu, nimkaribishe askofu mwenyewe pia atusalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, wageni wetu. Amen. Nami pia nimshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo ni ya kipekee, siku ambayo tumepata wageni ndani ya kanisa letu, lakini pia wageni wakuja kwa ajili ya kumtolea Mungu ili kazi yake iweze kuendelea. Na wakaribisha wote, karibu mjisikie mkiwa nyumbani, karibu sana. Lakini pia nichukue nafasi hii nimuite mmoja ili aweze kuwasalimia ili pastor aendelee na introduction. Tuko na Askofu Maneno miongoni mwetu. Naomba Bishop usimame, Salimia kanisa, alafu ndipo tuendelee. Karibu sana baba.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi wetu, Mungu wa mbinguni pia anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu awabariki. Nimeona heshima yenu kwa sababu ya leo tuna mambo ya serikali ya nchi, ni kitu kizuri, ni baraka, lakini mkaamua kwamba muweze kuwa pamoja nasi. It's a blessing, ni baraka. Amen. So kwa ufupi, mimi ni Askofu John Chacha. The other name ni Bishop Maneno, ndio tunajulikana zaidi. Na mimi nimeamua tu nikimbie nije nimsindikize my friend kwa sababu ya
Mchungaji msaidizi ambaye anafanya kazi na mimi naitwa Kenneth, naomba tusalimie. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mlivyosikia, naitwa Kennedy Muhiri Nyangige. Mimi ndiye mchungaji msaidizi katika kanisa hili. Kwa wageni wetu jamani, Deputy Governor pamoja na viongozi, moyo wangu unapenda kuwaita viongozi wawakilishi kwa sababu hao ni viongozi wanaotuwakilisha. Unajua wale kuna viongozi watawala na kuna viongozi wawakilishi, hao ni wawakilishi wetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana jamani kwa mwito mlioitikia kwa kuja kutuunga mkono kwa ajili ya swala hili. Najua kwamba kupitia kwa mioyo yenu tutaweza kufanikisha. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana jamani.
Amen.
Ningeomba pia mke wangu awasalimie.
Ashukuriwe Mwokozi.
Amen.
Hata nami ninayo furaha isiyokuwa na kifani. Ninaamini tatizo letu linaenda kufikia tama kuanzia leo. Ninajisikia nawakaribisha wageni wote mjisikie nyumbani. Ninaamini hakika tunaweza kupitia kwenu na Mungu akitutia nguvu tutafua dafu kwa yote na kilio ketu kimefikia mwisho siku ya leo. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Yeye ameshatabiri, amesema hii yote imeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona DG hapa na timu na mama na kiongozi wetu wa Tagare wote, hii shida imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Jonex na timu yake na Richard, already tumesha receive pesa ya Richard, imeshakuwa confirmed. So sio pledge, imeingia kwa account tayari. Asante. Kwa hivyo jamani, mimi mwenyewe ninayezungumza naitwa Marasian ama Chacha Mang'are, jina la kitaifa au Marasian ama Ezekiel. Nimetunukiwa kuona majina mengi, lakini so long as umeita Marasian unanipata. Kwa hivyo ninashukuru sana. Tunapoendelea nisimalize muda wenu jamani. Mzee wetu wa kanisa ambaye kanisa hili linakuwa na mikakati, na ili mikakati iende vizuri lazima iwe na mzee wa kanisa ambaye ni very strong. Tuko naye hapa, naomba tusalimie. Sema tu neno.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu Mr. DG, Madam PS pamoja na wageni wetu wengine wote, kwa niaba ya kanisa zima nawakaribisha sana katika kanisa la Hosana, kuomba ya kwamba mjisikie huru kuabudu pamoja nasi na pia kushiriki katika mchango wa leo. Mungu awabariki sana.
Asante. Huyu ndio mzee wa kanisa. Kanisa lina viongozi wengi, na kwa niaba ya kanisa ningeomba Jonex akiwa mmoja wa kanisa hili asimame apunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante.
Wanapoendelea kuhesabu hizi pesa na sisi tunaendelea kusindikiza hizi pesa zetu. Haleluya. Simama tu popote pale ulipo, kama wewe ni mshirika, naomba nipewe sinia, utasimama nayo hapa unasindikiza wakiendelea kuhesabu hizi doo. Nikiangalia kwenye ratiba yangu tumechanga 167,100 shillings.
Unajua hamjapiga makofi. Amesema kanisa limetoa pesa ngapi? Kanisa limetoa pesa ngapi? 100,000. Jipigieni makofi. Haya, kanisa sasa, kanisa. Umeambiwa kuja tu. Thank you.
Mungu akubariki mami. Kuja tu kanisa sasa. Mnasindikiza pesa zenu. Asante mzee wa kanisa. Asante sana. Thank you. Piga picha wetu mzuri. Haya, hao ndio washirika wanakuja wanasindikiza. Asante sana mwimbaji wetu huyu. Show la kanisa. Kiwe kikubwa, kiwe kidogo, Mungu wa mbinguni anakubariki. Thank you mami. Kazi ya mikono yako hiyo. Asante. Katika kutafuta iwe kubwa 20, 50, 100, 500, 200, 1000. Asante sana. Huyo ameleta kazi ya mikono yake kule shambani. Kuna mihogo hapa, kuna ndizi kadhaa, na Mungu awabariki sana unapozidi kusindikiza hizo pesa. Mara tu unapokamilisha, hauwezi ukatoa kwa kazi ya Mungu ukarudi nyumbani ukaishiwa, ama utoe kanisani. Asante sana mama. Huyu mama ukuwe mtoto mzuri, kesho kuwe kiongozi wa kanisa. Asante sana mama. Thank you very much kwa kazi ya mikono kwa ajili ya shamba.